Kasiriko kwa timu za Tanzania, Singida, Azam FC alikaa, lakini pia mnyama Simba Benjamin Mkapa pale ambapo huwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, akatoka bwana Mwangola Petro Atletico kwa goli 1-0 la mbali kabisa kambani. Lakini matukio yalikuwa ni mengi kwenye mchezo huu, ni mengi tunapaswa kuyajadili kwa pamoja. Nipo na Chisano Ali Abdulgafali, unaweza kumuita namna hiyo Chisano Junior. Bwana, ni aje kwanza?
Kama kawaida.
Ile ile.
Ile ile.
Maumivu yako, una maumivu ama una furaha tu kutokana na yaliyotokea weekend?
Mimi nina furaha mwanangu na maisha yangu. Haya masuala ya mipira mimi nilishachaga zamani. Mimi hata Ulaya sieleweki ujue. Ulaya labda Madrid ndo nashabikia ile kweli. Lakini hizi zingine leo utasikia niko Man City, sasa hivi niko Chelsea. Lakini mara utasikia mimi sitabiriki Ulaya.
Wiki iliyopita tulikuwa Man City.
Mimi mpira nimechagua uwe sehemu ya starehe. Sio sitaki kuja kuteseka. Mapenzi yanatutesa. Hela kutafuta zinatutesa.
Pesa.
Sijui ukikaa na kina Kida na wenyewe na majungu yao wanakutesa. Na mpira tena ukutesa. Ah bro, mimi mpira kwangu ni furaha bwana. Mimi sitaki mpira useme mateso. Tena kama hizi timu za Simba na Yanga. Ah, hizi kaka hapana hizi.
Bwana, basi tuachane na hizo swaga kwanza, turudi kwenye mechi ya Simba kwanza.
Kuna watu hawajala jana.
Ah, ni kweli.
Sasa mimi nataka mambo hayo.
Wewe ukimwona mtu mbaba wa familia na mke na watoto anagaragara chini, sio jambo la kawaida.
Hayo mambo ya Simba na Yanga hapana, zile waacheni wenyewe. Mimi sitaki mateso hayo.
Yeah. Yes, bwana, mechi ya jana matokeo yanafahamika. Matukio ndio yaliyoamua matokeo. Tukianza na tukio la Petro kupata goli. Kuna watu wengi sana wamebebeshwa lawama pale.
Lawama zipo. Lawama kwenye goli la Simba ziko za aina mbili. Kuna lawama za kwanza za mwamuzi, alafu lawama za pili za Simba wenyewe.
Tuanze kwenye lawama ya mwamuzi, maana hiyo haijajadiliwa sana, huenda wengi hawajaiona.
Jana wakati Simba wanamiliki mpira alikuwa nao yuko Mligo ndo alikuwa na mpira.
Lakini ngoja kwanza, tunajadili goli. Ukisema lawama ya mwamuzi, unaona unataka kumaanisha kwamba lile lilipaswa lisiwe goli au?
Ile ingekuwa ndo mwamuzi kaona kweli au VAR ingekuwepo, ile isingekubaliwa lile goli, lingetolewa, wangelidisalau lile goli. Kwa sababu sheria ya mpira inaweza wazi goli hili likubaliwe, lazima nyuma huku kabla halijafungwa kusiwe na infringement ya aina yoyote, kusiwe na foul ya aina yoyote, liwe clean ndo linahesabika. Sasa kabla Simba hajafungwa, Mligo alikuwa na mpira mguuni, Kache wanashambulia Simba, Mligo kapigwa kwanja.
Wanashambulia.
Yule jamaa alompiga kwanja Mligo hata mpira hakuugusa, kala kala sipokuza Mligo kamshusha chini. Mwamuzi hajaona, let's say mwamuzi hajaona, kapeta,
Move ikaanza.
move ikaanza, na ile move ndio imeenda kuzaa goli. Kwa hiyo hauwezi kwa namna yoyote ukalihalalisha lile goli wakati tayari huku nyuma kuna changamoto ilitokea. Kwa hiyo mwamuzi ninamlaumu kwa sababu ameshindwa kutafsiri tukio kwa usahihi, akainufaisha timu nyingine ikaenda kupata goli, kwa sababu Mligo kiukweli alichezewa rafu. Ile ni rafu very very clear and obvious.
Miguu ilikuja juu, mpira upo chini.
Miguu iko ile ni rafu ya wazi, siwezi kupindisha hapo mzee, lakini hizo ni lawama za mwamuzi wakati. Lawama za Simba wenyewe sasa. Simba baada ya Mligo kuchezewa rafu walireact vipi? Simba wamepigiwa pasi 6 mpaka wanafungwa. Na pasi 2 tu ndo zimepigwa kwenye goli la Simba huko.
Nne zoni ya mpinzani
Pasi 4 zimepigwa kwenye zoni ya wale Petro Atletico wenyewe. Nyinyi mnafungwa kwa pasi 2 baada ya watu kuvuka uwanja kweli? Yaani mmejiorganize vipi kwenye defense mpaka mnafungwa?
wawili kwa wanne.
Mtu aliyowafunga Simba She alichukua ule mpira akapiga pasi kwa striker, striker akamwekea 1-2, yani wakacheza wao kwa wao. Ndo pasi 2 tu zimepigwa. Baada ya pale jamaa kakota mpira zaidi ya mita 5. Katandika imo. Sasa unajiuliza wewe Alassane Kante, huyu jamaa alikuwa huyu aliowafunga Simba wakati anakuja na mpira akakutana na Alassane Kante. Wakati Kante anakuja ule striker kule nyuma akaenda kuombea mpira pembeni. Kante anamfuata huyu jamaa mwenye mpira, huyu jamaa mwenye mpira akampasia striker, alafu kamzunguka Kante, kazunguka nyuma. Kante kageuka anajogi.
Taratibu.
Taratibu ana habari.
Na Nangu naye akawa anafuata nyuma yake na taratibu.
Sasa unajiuliza bro, wewe ni kiungo mkabaji. Mtu kashatoa pasi, anaondoka kwenda kutafuta space, kutafuta nafasi aende kuwadhuru. Wewe unakuja unajogi, ule mtu uko free, kapokea ule mpira, kadribo, katoka pembeni kaingia nao katikati, kapiga mpira umedeflect Rushine. Huwezi kumlaumu Rushine kwa sababu yeye alikuwa kwenye jitihada za kublock, na how many times, mara ngapi Rushine huwa ana save Simba blocks zile za mpira. Kwa hiyo tukio la wao kufungwa Simba, Ukiachana na mwamuzi kuwazingua, kuwabeba wale Petro Atletico kwenye ile tukio, lakini wao Simba wenyewe walishindwa kutengeneza muundo mzuri wa kuzuia kwa ajili ya kuzuia ile shambulizi lisiwe goli. Yaani wewe ukiwa kiungo mkabaji, jukumu lako namba moja ni kuhakikisha wanaoshambulia hawaonani na safu yako ya ulinzi, wakutane na wewe. Sasa wewe Alassane Kante ndio unawalinda wenzako, alafu baadaye unaanza kuwapiga picha. Wewe unakuja taratibu unajogi, alafu unategemea timu isiyo kwenye madhara. Kwangu mimi licha ya kwamba mwamuzi ali overlook tukio, lakini Simba wenyewe wanapaswa kujilaumu ni namna gani wanafanya recovery timu ikishapoteza mpira. Imagine mmepoteza mpira kwenye hafu ya wapinzani wenu, wamecheza pasi nne kule, pasi ya tano na ya sita imechezwa kwenye hafu yenu, pasi mbili tu zimeweza kuwafungua, mmefungwa. It's not normal. Yaani lazima mjilaumu kwamba na sisi tuna shida, tushapoteza, tuna recover vipi mpira? Hiyo ni changamoto ambayo unapocheza na hizi timu zilizoendelea zitakuadhibu. Inawezekana makosa Simba na kweli huwa wanafanya kwenye ligi kuu huwa hatuyaoni impact yake kwa sababu wanaocheza nao level yao ni ya chini. Wamekutana na wakubwa wenzao, sasa unapofanya makosa yale wanakugonga. Kwa hiyo next time watakuwa kujifunza, nikiwa sina mpira natakiwa kureact vipi.
Kama kilichotokea. Yes bwana, matukio mengine ya upande wa Simba sasa sio ya wao kufungwa. Wamepoteza nafasi za wazi.
Kabla hatujaenda kwenye nafasi, wale Petro Atletico wamenyimwa penati. Kabla ya Simba kufungwa, ilitokea attempt moja ya shambulizi la kushtukiza, yule mchezaji kashaingia kwenye box, Rushaini kaseleleka. Alivyoseleleka akaona mpira siwezi kuupata hapa, akakunja miguu yake, lakini mwishoni akainyosha miguu na akaenda akagusa mguu ule mchezaji wa Petro Atletico huku nyuma, mchezaji kaanguka, mwamuzi anamwambia inuka, lakini uhalisia ile stahili kuwa penalty. Petro Atletico amenyimwa penalty ya wazi kabisa. Kwa hiyo ndio maana
Kwa hiyo wamebebwa kwenye goli lakini kuna penalty wamenyimwa.
walianza kunyimwa penalty Petro Atletico, alafu wakaja wakanufaika wakapewa goli lililotokana na faulo ya Mligo kuchezewa faulo huku nyuma. Na hii ndio changamoto, whether mwamuzi alibalance au hakubalance haitakiwi kuwa sababu ya kuhalalisha. Petro Atletico wamenyimwa goli, wamenyimwa penalty. Petro Atletico wamenyimwa penalty ya wazi, lakini Petro Atletico wamepewa faida ya kuwaonea Simba kutokana na faulo. Faulo Simba ile ameonewa, ilitakiwa iwe faulo na ile mpira utakuwa usimame, maana yake ile tukio lingekufa pale la goli.
Mpira usimame, nguvu usiendelee.
Si umenipata? Kwa hiyo Petro Atletico wamenyimwa penalti, ila walikuja wakanufaika, mwamuzi akawabeba, wamecheza faulo alafu akawaambia endeleeni. Wakaenda wakafunga. Kwa hiyo matukio mawili kwangu mimi yalikuwa very very decisive kwa sababu yalileta impact kwenye mchezo.
Golikipa uliona kuna namna ambavyo juhudi zake na improvement yake kwenye kuisaidia Simba, golikipa wa Simba, kwa sababu watu wengi walianza kuandika mitandaoni changamoto kipa.
Of course unaweza ukasema aliwahi kulala kabla, lakini hapana mzee. Unajua mpira unavyokwenda tu, ile sisi kwenye picha za marejeo tunaona slow motion. Lakini mpira unaenda faster. Imagine kama pale kwenye kupiga beki wako yuko katikati afu kuziba. Alafu mpira unauona ulivyopigwa uelekeo unaenda huko, alafu ghafla mpira umebadilika. Kwangu mimi ni ngumu pale kwa goalkeeper kama Yakubu kuokoa ile mpira. Labda angekuwa goalkeeper mwingine angeokoa, lakini pia siwezi kuhakikishia hilo. Mipira ile ambayo inakuwaga ime deflect watu huwa ni migumu kuicheza, kwa sababu fikiria nguvu mtu alioitumia kujiandaa ku dive upande huu, alafu mwambie eti arudi acheze, wewe haiwezekani, sio rahisi. Lakini mimi kwangu nafikiri kama kuna kitu unalaumu ni kwa nini ule mtu kapiga shuti akiwa free, hamna mtu anayembugudhi.
Yes, bwana, sababu tushamaliza ya Petro Atletico, si ndio? Tunageukia ya Simba. Kwenye matukio ya Simba, Mpanzu ni special case. Tuanze na la Morris. Pale kuna watu wanasema angetumia mguu wa kulia huenda ingekuwa kamba, kwa sababu mpira ulikuwa unatokea hivi ingekuwa rahisi kuupeleka, lakini alilazimisha kubend ile apige.
Kwa hiyo Morris Abraham ule mpira akaupiga vibaya, akaupalaza, ukaenda kugonga mwamba. Lakini ni sehemu ambayo naamini kwenye mchezo wa jana ilimwathiri kidogo, kwa sababu anajua nimeaminiwa, nimeanza leo kikosi cha kwanza, mchezo mkubwa, alafu nimepata nafasi ya kufunga, nimeshindwa kuconvert ile nafasi kuwa goli. Kwa hiyo inawezekana ikawa ilikuwa inamuuma sana, lakini kiuhalisia ile ni nafasi ya wazi ambayo Simba walikuwa na uwezo wa kuitumia kuconvert, na wangekuwa mbele ya mchezo, pengine wangeweza kucontrol mchezo zaidi.
Lakini kuna nafasi ambayo Morris Abraham mimi nimependa, alipiga pasi moja kali sana. Piga kila pasi moja kipindi cha pili akampa Mpanzu. Beki wa Petro Atletico alitaka kujifanya ananyosha mguu, akaona hapa nitachagua mawili. Either kweli ninyoshe mguu nichane nyama na mpira wenyewe sina hakika kama nitaupata au nitaukosa, kwa sababu ule mpira umepigwa umekatika hivi na Morris Abraham.
Nichane nyama.
Kwa hiyo beki akatumia akili, ngoja niuache. Golikipa kaja, Mpanzu kafanya mikimbio mizuri kabisa, kafinya mpaka kipa.
Nini kilimfanya akose
Kakosa utulivu. Utulivu Mpanzu angekuwa nao ile nafasi angefunga, kwa sababu wakati ameshampiga chenga kipa, hakukuwa na mtu alikuwa amemkaba, hakukuwa na mtu alikuwa anamdisturb, hakuwa kwenye engo ngumu kwamba angetulia asingefunga. Papara ndio ilomponza pale Mpanzu. Kashafinya kipa, akataka unganishe kupiga. Lakini kiuhalisia kwa nafasi yake alikuwa na uwezo ule mpira angeudhibiti kwanza, afu angepasia kwenye neti. Kwa sababu mimi naamini kama kuna nafasi nzuri Simba wameipata ni ile ya jana. Mimi ukiniambia ya Mpanzu na ya Morris, mimi nasema ile ya Mpanzu ndio ilikuwa nafasi nzuri zaidi.
Morris?
Kwa sababu imekuja na move kabisa na Mpanzu kafinya mpaka kipa. Yeye na goli kaamua kupiga moja kwa moja. Ila angeamua kuwa mtulivu pale. Pale anafunga pale mzee. Yaani kiurahisi tu alikuwa anafunga ule mpira. Kwangu mimi Mpanzu jana kwenye ile tukio ameshindwa kuitendea haki klabu ya Simba, lakini inamhitaji mchezaji mwenye courage kubwa arudi mchezoni na aperform baada ya kukosa goli la wazi kama lile. Kwa sababu hata pale kichwani ilikuwa mbili haikai moja haikai, nimekosa goli jepesi mimi Mpanzu. Kwa hiyo kiuhalisia kukosa kwake utulivu kumeikosti Simba. Na Simba wala wasimtafute mchawi kwamba ni mwalimu sijui nini, hapana. Simba wao waruke na wachezaji. Yaani shida nini wachezaji, nafasi mnapata. Unajua bora timu ingekuwa itengeneze nafasi, mimi ningelaumu kocha mbovu.
Ila sasa watu wanamlaumu kocha, si kwamba kaanza bila striker. Kwa hiyo pengine wale wamekosa kwa sababu sio typical strikers, pengine wangekuwepo striker ndo amepewa ile mipira, wangefunga.
Kwani she wewe kubaki na goli la wazi mpaka uwe striker? Nangu kafunga goli la kona na watu kibao wamemkaba.
Au ya Jobu ile.
Sasa sembuse wewe eti uko na goli ukose useme sio striker? Hapana bwana. Wale wachezaji wana namna ambavyo wamekosa umakini mechi ya jana, lakini mimi mwalimu simlaumu kwa sababu mwalimu kazi yake ni kuandaa mikakati. Wanaoitekeleza ni wachezaji. Hasa utaka Pantev ndo akae afunge, sio kazi yake kufunga. Yeye kazi yake Pantev ni kuwaelekeza wachezaji tunafikaje golini na njia zipi tunatumia kufunga. Ila jinsi ya kufunga hiyo ni wewe sasa, sio yeye. Kwani piga hesabu kabla Soa hajaingia wala Mukwala, Simba kupata nafasi. So amepata ya Morris kakosa, amepata ya Mpanzu kakosa, na kuna nyingine Mpanzu kipindi cha kwanza alipiga kipa akasevu. Kwa hiyo unagundua kwamba shida sio mwalimu kwenye kumalizia nafasi alizozitengeneza. Kazi ya mwalimu ni kuitengeneza timu kuja mpaka kwenye eneo la mwisho. Kufunga ni nyie sasa, utulivu wenu.
Yaani kama mchungaji wa ng'ombe, yani kazi yake ni kumpeleka ng'ombe kwenye maji. Kunywa maji ni jukumu la ng'ombe mwenyewe.
Anaswaga Wewe huwezi kumlazimisha, yeye anawaswaga mpaka wafike kwenye bwawa, lakini wakifika pale wewe huwezi tena kuwalazimisha kwamba washike shingoni kunywa. Hiyo ni wao sasa wachezaji, utulivu, maamuzi sahihi ndio unaweza kufanya. Ukosa utulivu kufanya maamuzi sahihi ni jambo gumu.
Lakini maamuzi sahihi pia inatokana na standard ya wachezaji ulionao pia.
Sasa Mpanzu kwa standard yake sio kukosa pale. Yaani hiyo lawama hawezi kuiepuka Mpanzu, hata Morris Abraham kwa standard yake yeye kwa kupasia neti pale kipindi cha kwanza, ile huwezi kumtetea.
Okay. Kuna kitu cha mabadiliko yote ya ubora, yani kuimprove kwa klabu ya Simba kwa namna ambavyo wamecheza na Petro.
Mimi always I'm looking positive kwa mwalimu wa Simba, na ninachoweza kuhakikishia ni mabadiliko aliyofanya technical kiufundi. Yaani Simba mwalimu amepata kwa kocha tu, kocha yule ni mzuri kwa sababu hata nimeangalia alivyoisuka timu jana kucheza vile, mzee, kucheza bila natural striker sio jambo jepesi. Lazima uwe mwalimu kweli, yani uisuke timu iwe na uwezo wa kucheza na itengeneze nafasi ikiwa haina mshambuliaji, na yule kocha alifanikiwa. Kwa mimi kwangu lawama haziendi kwa kocha. Mimi lawama zinatakiwa ziende kwa wachezaji kwa kushindwa kutumia nafasi zao. Na kama hilo wataliboresha, basi huko mbeleni wanaweza wakaenda kunufaika na wachezaji wanaocheza kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Maema alikuwa na sababu ya kumaliza mechi.
Kaka, wananitafuta ugomvi. Nishakwambia hivi, Mamelodi Sundowns hawezi kukupa mchezaji mzuri.
Yaani wewe kwa level anaocheza Mamelodi, yeye kila mchezaji mzuri anamtaka. Alafu eti yeye akupe mchezaji mzuri na mpote kwenye ligi ya mabingwa, akupe wewe umtumie, haiwezekani. Washaona huyu nafasi hana kwa wachezaji waliopo, mwacheni aende. Lakini yule si mchezaji ambaye kwangu mimi mpaka sasa bado ananipa matumaini, hapana. Mimi simuoni kama ananipa matumaini kwamba atakuja kuwaka, labda maajabu ya mpira yapo, lakini kwa anachokionyesha mimi bado hanishawishi.
Okay. Ili upate matumaini kwenye timu, wakati mwingine hatuangalii matokeo, tunaangalia namna timu inavyocheza, Performance ya timu kwenye kundi lao.
Performance.
Ukiangalia pale timu Esperance de Tunis katoa suluhu bila kufungana nyumbani, kakabwa na Stade Malien, timu ya zamani ya Djigui Diarra. Unaona nafasi ya Simba
Simba nafasi ya kufanikiwa kwenda robo finali bado anayo. Mimi sitaki kuamini kwamba wanataka kukata tamaa sasa hivi. Isipokuwa lazima wafanye kazi ya ziada. Kwanza kuzifidia hizi pointi tatu walizoziangusha hapa nyumbani. Lakini cha pili, wajue wanapoenda kuzisaka kubalance mzani wa pointi walizoangusha, wajue ligi haina mnyonge. Kila mtu ana uwezo. Kwa hiyo kwenye mashindano wanaocheza si Esperance Sportive de Tunis, sio Stade Malien, wote wale wana uwezo. Ili upate alama kutoka kwao lazima ung'ate meno. Kwa hiyo na Simba watakuwa wajue nafasi ya kwenda robo finali bado wanayo, ila wanatakiwa kuboresha staili yao ya kucheza, kufanya maamuzi sahihi, sehemu ambazo zinahitaji mchezaji utoe pasi achia, sehemu za kupiga piga, sehemu za kupiga piga kwa utulivu, sio unapiga ilimradi. Sehemu ya kutakiwa kupresi Morris kaamua kuwanyoka, huwezi kufunga. Sehemu ambayo unatakiwa kuwa mtulivu tu pasi neti, unaamua kutaka kupiga, huwezi kufunga. Kwa hiyo mimi naamini Simba nafasi ya kwenda robo bado wanayo, na nafasi ya kutokwenda wanayo. Wachague wao njia ipo wanaitaka. Na lakini kwa maana
wapi mbali kati ya kutokwenda na kwenda? Nakuuliza wewe, wapi mbali kati ya kwenda na kutokwenda kulingana na performance yake?
mpaka sasa bado nusu kwa nusu, lakini wanatakiwa kuboresha uchezaji wao, wawe clinical.
Nusu nusu
Yani unapopata nafasi funga. Si umeona wenzao wale Gongoazi. Gongoazi wamepata nafasi ya maana, Dube kapata mbili, lakini ile alokuja kufunga ni ngumu kuliko alizokosa Dube. Kwa hiyo ule mchezo unatakiwa uwe clinical, kwa sababu hujui kwamba nafasi niliyopata nitapata tena au ndio hii mpaka mwisho.
au ndo hii?